Wanabunge hamjambo. Nataka kusikia sauti ya mjambo. Mimi ndio dawa ya huyo msee amekaa hapo. Mimi ndio dawa ya huyo msee amekaa hapo. Ila huyo anajiita Gaucho. Mara anaitwa mheshimiwa. Nyinyi ndio mnamuita mheshimiwa. Mimi namjua ni Gaucho.
Ah, ah, wewe acha ongee.
Ni sawa? So, okay.
Order, order, order.
Mimi kwa ile jina mnanijua nayo ni Godha Mgodhe. Mimi ushago ni Siaya County, mimi natoka Ugenya. Sawa? Wale waongea ni mama yako hakunizaa. So, kitu nataka kuambia Gaucho, Gaucho, nimesikia ukiongelelea Gachagua na Gachagua naye ni mtu wangu na mimi ni Mjaluo na nampenda. And I'm going to vote for Gachagua for free. So even if you feel bad, it is for you. I won't lie to you. Kitu ya pili, nilikuwa na muaddress.
Angalia kamera. Hao wanataka kuona. Gaucho anasikia tu.
Lazima pia kamera imulike mwenye na address.
Haya, anasikia tu.
Kitu ya pili ambayo nataka kuambia Gaucho, Gaucho is a brother of I. Si ndio? Tunaweza ni mandugu damu moja. Lakini brother, unafaa uangalie nyuma mahali umetoka. Unaona huyu msapere amefanya mahali government sasa yuko. Huyu Kikuyu. Hawa Kikuyu. Hawa. Na nitasema for free. I say for free. Wewe ukiumwa umwa. I say it for free by the way. Si ndio? So kitu mimi nataka ku address the nation is about 2027 election ambayo tunaenda na hii finance bill, sawa?
Yes.
Finance bill ya 2024, it is the same finance bill ya 2025 ambayo tuna head June. Na hii ndio ilifanya nikaingia parliament na nikakula chakula ina chumvi. This one mweke chumvi. Cause now maandamano ambayo tuna wewe unasikia mtu anasema ati Gen Z iliisha, my friend, you will know that we are there and we will be there. Sawa? Wewe ukiumwa, if you want to talk what you want to talk, just continue talking. A lot of murmuring hii ukisimama hapo ukiwa umeshiba, there's no problem. Kila mtu anaongea kwa tumbo yake. Si ndio? Si ameongea tumbo yake, mahali anakulia. Si mwananchi ndio huyu. Na si ni wewe ndio una vote. Na si 2027 tushafika. Kwani ni miaka ngapi? Si ishaisha? Wakati mtu anaongea kiwa hapa kwa jukwaa ukianza kusema ati mimi ndio government na hata tukujui wewe ni MP ama MCA, don't address us. Don't address us for free, bro. Let's talk fact bana. Kitu nilikuwa naongelea ni hiyo finance bill na naongelelea story na Njeri. Njeri amefanya vizuri, nimekuwa hapo, tumerelease huyo dem na dem hata mwenyewe mwenye Ruto anang'ang'ana nayo, hata sidhani kama amefikisha miaka 28, ni mtoto wa nursery. Hata ndio nashindwa rada surely. Mtoto mdogo na hata ati alienda kitu aliandika tu akasoma. Ati inaleta shida ati mpaka sasa DCI wanasukuma gari 17 wanaenda kushika msichana mdogo surely. Hata nashindwa Ruto, unang'ang'anianga nini na wasichana? Kwa hata hii wakati watoto walitupwa hapa Kware. Hapa Kware watoto walitupwa kwa hiyo mtoni. Most of them walikuwa ni madem. And I was there. Nilikuwa hapo na niliona, I witness matiti natolewa. Mapaja ya demu unaweza kosa kujua. Utakosa kujua. So nashangaa which government are we? Unapata mtu ana support government anasimama hapa when these people all of them wana reject about government. Watu watatu wawili na ni Wajaluo wenye wako Kisumu wanasaidiwa saa hii na Raila. Unasikia wana murmuring pale. Hey, serikali inafanya kazi in which way? Tell me. Just tell me in which way, bro. Tell me in which way. Wakati umeangukia kitu, hii ni bahati. Ukiangukia bahati, na ni bahati ambayo hujui imetoka wapi, wacha kuuliza maswali, wacha kujudge. Kula tu polepole bro. Just eat slowly. Ni unyamaze. Kura ni yako, ID ni yako, 2027 is not far. Wewe jitokeze, enda pigie huyo Ruto mwenye unataka kumpigia. Si ni wewe? Just go vote for that Ruto. Me, I always take the truth. Hii kazi ya kudharau Mkisii, mara unasema timu Mkisii ako na population ngapi? They are just a Kenyans. Hii kazi ya kuongelelea sijui kuongelelea wa nini Wakamba. Ati sijui Wakamba barabara yao ikienda vumbi, enda watengenezee lami kwa serikali. Enda tengenezea lami wewe ni serikali, si ndio? Kitu ya pili, kitu ingine nimesikia kuna affordable house ambazo zilijengwa ambayo hatujui kama za serikali ama za mtu aitulia. Affordable house ambayo hatujui kama ziko ama ziko, si ndio? Hizi affordable house tuliambiwa tutakuwa tunalipa pesa ngapi? 11,000. Lakini walisema unaweza lipa 6K. Saa hii Raila Amolo Odinga ako kwa serikali. True or false?
Tupatie ile ngiri sita tulipe hizo affordable house basi. Atupatie hizo 6K tulipe affordable house. True or false? Tuongee ukweli. Mzee kama huyo anapiga kelele yeye na voice serikali na hana hata simu. Mwingine ako?
Tumalizie.
Eh? Tusaidiane, tusaidiane by the way.
Haya,
Mimi. Okay, nikimalizia
Acha malizie, acha malizie.
ni.
Acha malizie.
Nikimalizia, haya tulia, utaongea simu. Simu natoka podium tujakada. Nikimalizia, unaona hawa Sapere, hawa Kikuyu, hawa Wakikuyu. These are the people, hawa watu wa Mount Kenya, these are the people who are paying more tax in this Kenya. Hawa watu wakikataa sahii kulipa tax, Kenya Jaluo atarudi Bondo. Yeah. Saa ngapi utapata Jaluo anaweza kuuza mtumba ya 30 bob? Saa ngapi? Jaluo anataka kuzungusha kwa gari hivi ofisi huku huku, hata kwao nyumba ya mabati hakuna. I tell you the truth. Why do I lie? We talk the truth. We shame the devil. We talk the truth. Na unapata mtu anapiga kelele tio Kikuyu sijui ni mwizi, wapi iba ulikuwa wapi? Sungendu ibe. I tell you the truth for free. Yeah, tatu nilipe. Wewe ukiona nimeongea mbaya, enda tafuta wenye wanaongea wazuri huko akuongeleshe. Mimi nimemaliza. Na Gaucho my brother, you are my brother. We come from same Nyanza. Tofauti tu ni Homa Bay na Ugenya Siaya Kababa, sawa? So wakati tunaongea tunaeleweshana, sawa? Na tunasaidiana. Ukisimama hapa, angalia background, angalia nyuma, usiangalie mbele mahali unaenda huko, kunaweza backfire. Na ndio wewe umeangalia. Na 2027 sifa, wewe utakuja unitafute. Na mimi ndio nitakuwa chairman ama MCA. Thank you and God bless you.
Sawa.
Order, relax. Relax, relax. Ulete order house.
Haya, ina sawa. Okay. Inakuwa kawaida, lazima upatie 2 minutes waendelee.
Haya, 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 sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Haya. Nafanya hiyo kazi.
Thank you very much.
Sawa.
Wewe usinyamazishe watu bro. Sisa, wewe ukiwa hapa.
Mimi sitaki nyumba ya Ruto. Ah, wacha nilipe nyumba.
Ushamaliza. Sawa,
Wacha nilipe nyumba. Hapana, sitaki. Sitaki. Patia huyu mzee mwenye hana simu.
Bunge power. Bunge power.
Hiyo ni kawaida. Kawaida ya siasa.
Haya, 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 haya. Haya, sawa, sawa.
Ninafinya, mrelax. Sawa, my friend, lazima ujue kusoma mtu. Wakiwa na hiyo excitement ulazimishi kuongea. Wacha watulie then uendelee.
Yes.
Haya.